Subukia hoye! Sisi wala ambao tutatoka sehemu zingine za taifa la Kenya, tukifika mahali kama hapa tuone wananchi wamejitokeza hivi, tunajua hii safari tutaimaliza vizuri, na kwamba haya matatizo ambayo tunayaona pia wananchi wa Kenya wanayaona. Watu wetu, tuko na serikali ambayo haimsikizi mwananchi, serikali ambayo inalazimisha kila kitu. Tukisema elimu ni mbaya, wanalazimisha. Tukisema SHA imekataa kufanya kazi, wanalazimisha. Tukisema utake housing levy, wanalazimisha. Tukisema ushuru umeenda juu, wanalazimisha. Tukisema wafanyabiashara hawana pesa, wanasema mko na pesa. Wamejipanga, wametufinya sana, lakini wanasema ikifika mwaka wa kura 2027 wataanza kupunguza ushuru, wataanza kuleta leta vitu hapa. Mmesikia wameanza kuleta mambo ya nyota na vitu vingine ambayo ni ya upuzi, ambayo haisaidii mwananchi. Wakati huu wa 2027 watu wetu, ni wakati wa kujikomboa sisi. Angalia maisha yako, angalia maisha ya baba yako, angalia maisha ya babu yako, uone hii maisha ya jamii yako inakaa namna gani. Sisi tumeamua kupeleka Kenya in a different direction. Hatutafanya mambo as usual. Wakati ukiona rais anafanya biashara, ako kwa matatu, ako kwa insurance, ako sijui kwa industry gani, ako kwa mbao, saizi anataka kwenda kwa bodaboda, ako kwa matatu, anang'ang'ana kwa biashara na mwananchi wa kawaida. Sisi tumesema katika hii timu yetu, tukipata hatamu ya uongozi, mambo ya biashara tunajia wananchi. Ama namna gani watu wetu? Itakuwa ni kazi ya serikali kupanga masuala ya kitaifa. Vile sisi tuko hapa tunaunda timu, msiangalie captain ni nani. Hata wale ambao mna support Arsenal ama Manchester United iko na players 11, si ndio? Na kila player ako na kazi ambayo anafanya. Captain must not be the best player, lakini wale wengine wote wanacheza namba 11, namba 10, namba 7, goalkeeper, wote lazima wacheze ndio timu ishinde. Hiyo ndio timu ambayo United Opposition inatengeneza. Na sisi hatutaki watu wakuje na mawimbi, msikie kuna third force, kuna fourth force. Hapana. Kwa uchaguzi ambao unakuja 2027 tuko na pande mbili peke yake. Tuko na Ruto pande hii na tuko na wananchi pande hii. Hakuna kitu kingine hapo katikati. Tumeelewana watu wetu? Yule mtu ambaye anakuja na porojo na stori zingine kusema kwamba anaunda kikundi yake, huyo mtu ametumwa na Ruto na hatuwezi tukakubali. Tuko pamoja. Kenya hii haiwezi ka afford miaka mingine 5 ya hii utawala. Tutakuwa tumeisha kabisa kabisa, hakutakuwa na taifa la Kenya tena. Kule mimi natoka kule magharibi, kule Kakamega, kule Vihiga, kule Bungoma, kule Busia, kule Trans Nzoia, tumesema wakati huu hakuna mchezo tena. Tumesema Ruto ni one term. Hapa Subukia mnasemaje? Mnasemaje? Kuna wakati mwingine watu wetu wanasema kwamba watu watamlima watakuja kuangusha sisi. Nyinyi mtaangusha sisi? Cousins, tutatembea pamoja ama mnatudori? Eh? Muko chonjo? Wacha nione wanasema one term, one term, one term, one term, one term. Sisi kule kwetu wale watu ambao wamekataa hii serikali wanaitwa timu tawe. Ndio naona yangu imeandikwa tawe, si ndio? Na tukitakataa tawe huwa napiga tawe mpaka State House wanasikia. Nataka hii town ya Subukia saa hii pia nyinyi mpige tawe, si ndio? Iende fike mpaka State House wajue kwamba Subukia imeongea leo. Na mimi nikienda Western nitaenda kuambia watu yangu kwamba hata maneno huku nje iko sawa sawa, Ruto anaenda nyumbani, si ndio? Haya, wacha tufunge. Tunafunga hivi. Tufunge hivi, funga, funga, funga. Unaona Munyoro amefunga. Funga, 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 funga. Uongozi mbaya. Uongozi mbaya. Ufisadi. Ufisadi. Maendeleo. UDA. UDA. Ngo. Nyinyi mko sawa sawa. Mwenyezi Mungu awabariki.
Tawe ni kuga aca kana twa niguo. Haya, tuko na our brother kutoka Meru, Captain Mithika Linturi. Wewe ongelesha hii watu Kimeru. These are your brothers.
Kuria Meru baekuo Subukia harambee harambee kande boria antu ba Subukia mayua. Waswahili wanasema asanti ya punda ni nini? Asanti ya punda ni nini? Sasa huyu Kasongo amesahau ya kwamba alisaidiwa na sisi na 48.3% ya ile kura ilimfanya kuwa rais ni sisi tulipiga. Kweli ama urongo? Ni kweli ama urongo? Sasa nitauliza, kobe akichukuliwa na ana miguu kutoka chini apelekwe juu kwa muti, alafu anakojolea yule alimpeleka juu kwa muti, ako na akili ama na akili? Ako akili ama akili? Sasa wewe Ruto, wewe ni kobe, tulikupeleka kule juu, sasa ni matusi unatukojolea hapa. Tunakuambia upende usipende, wewe ni one, wewe ni one. Mko tayari tumpeleke nyumbani? Mmekubaliana nasi? Ya mwisho kwenda bwini kalwimbo, nadhani uimbie kawimbo mutaelewa. Sasa wimbo ndio huu, sababu tumeamua tukiwa hapa Subukia, sio? Mtaimba na mimi, mtaimba na nini? Mtaelewa Kikuyu kweli? Mtaelewa Kimeru yangu? Sasa wimbo unasema ndainokete nkiuma kwa waing'a, ndainokete nkiuma kwa waing'a. Si tuimbe zote? Tunaimba zote? Mnaielewa ama muielewi? Basi tuende 1 2 3. Ndainokete nkiuma kwa waing'a, Ngai agegoya kithambia wega na rũũĩ rwa wonokio kwa waing'a ndigacoka, kwa waing'a ndigacoka. Harambee! Kasongo hende asiende? Kasongo mkora sio mkora? Kasongo msaliti sio msaliti? Kasongo mwizi sio mwizi? Basi aende mpaka Sugoi, sio?
Asante.
Thank you very much.
Haya, nĩmũgacoka kwa Waing'a. Nĩmũgacoka kwa Waing'a. Nĩmũkũrĩa matahĩko. Mũgĩkũyũ gũtahĩka ndarĩaga kĩ? Haya, tuko na our brother the Honorable JB Muturi.
Thubukia. Nĩguo mumerĩte gũkũ mũrauga atĩa? Reke njigue harambee ĩkũrĩa harambee. Kwa hivyo hapa mambo imeisha, na tumeambiwa jana yale ambayo yanaamuriwa kutoka Nakuru, hayo ndiyo Kenya.